Ni maadhimisho ya miaka 13 ya kuweza kuwasaidia kina mama kuendelea ama kujiendeleza. Vile vile pia ukumbuke kwamba siku ya Jumamosi tarehe 8 kulikuwa na kuweza kusherehekea siku ya kina mama kote duniani, na vile vile pia kuhakikishia kwamba wana haki sawa, na vile vile pia kuwawezesha waendelee mbele sawia na jinsi inavyokubalika. Mpenzi mtazamaji, kwa mara ya kwanza pia tutakuwa tunagandia swala la akina mama hapa nchini Kenya. Wanawezaje, namna gani kujiwezesha, wanaweza pata haki sawa, na vile vile pia kuna majukumu ambazo wanazifanya, na je, majukumu haya yanawalenga namna gani kupitia uwekezaji na pia kupitia jinsi wanavyoweza kujinawirisha hapa nchini Kenya. Bila shaka najumuika na akina mama wawili, na sijui kama nitakuita msichana, sivyo? Na vile vile pia ninajumuika na mama hapa ambao atakuwa anatuchorea picha kamili ya kina mama hapa nchini Kenya. Hii ni Bunge la Wenyeji. Jina langu ni Moses Okech, na hivi ndivyo tumeanza taswira halisi ya akina mama hata tutakapo washerekea jitihada zao, haki zao na vile vile uwekezaji ama uwezeshaji wao. Wacha kwanza niwape nafasi waweze kujitambulisha, kisha tuendelee mbele. Tuanze nawe.
Kwa majina ni Jordan Waithera Kamau, nimetoka upande wa Limuru na nimeokoka. Yesu ni Bwana. I'm a breast cancer survivor.
Kwa mara ya kwanza ndipo tumesikia mtu akijitambulisha amesema ameokoka na Yesu ni Bwana.
Niko asante.
Asante sana. Neema inatosha. Pia nafikiri runinga ya Look Up inakuza sana uwekezaji wa ibada, na ninashukuru sana kuweza kutenga muda wako kufika hapa.
Asante sana, hata pia mimi nimeshukuru na mbarikiwe sana.
Karibu sana. All right. Please introduce yourself.
Thank you so much. My name is Dr. Sharon Ngeno. I'm so happy to be here. I'm a medical doctor by profession, and I'm a young girl, as you can see. I am really passionate about women and just women empowerment and girls empowerment. I've done so many of such programs outside my career capacity as well. And I'm happy to be here today, and I'm delighted to meet you and to share about women.
Of course. When you heard about the International Women's Day 2025, what came to your mind?
Yes, thank you so much. When I heard about the International Women's Day, because I celebrated it on Saturday, what came to my mind was how the world has just evolved and women are now having a foothold in most of the areas in life, especially the economic angle.
Indeed. Indeed.
Wanawake wame-empoweriwa such that siku hizi wanawake ndo wana run biashara nyingi katika nchi yetu ya Kenya, and I'm happy for that.
Kabisa.
Yes.
Bila shaka asante sana. Hizi ndizo sauti ambazo tutakuwa tunazisikia kwenye awamu ya Bunge la Wenyeji dakika 25 za kwanza, ili tuweze kupata uhalisia wa mambo kuhusiana na jinsi ambavyo wanaweza kuwezeshwa hapa nchini Kenya. Hata serikali inapoendelea na jitihada zake na harakati za kuweza kuwasaidia, basi ni mitindo kama gani ama mikakati kama ipi ambayo inaweza kuwekwa ili kuweza kuwasaidia akina mama na wasichana hapa nchini Kenya. Hivi majuzi pia tumeweza kupokea ripoti kwamba baadhi yao hawajapata nafasi sawa. Je, haki zao zinadalilishwa namna gani ama haki zao zinaweza kuwa sawa namna gani? Pia tukiendelea na mazungumzo haya, pia mpenzi mtazamaji, usisahau kwamba kuna taswira halisi ya jinsi ambavyo akina mama wanaweza wekeza kwa biashara ama kwa jitihada zao za kujiendeleza. Lakini wacha nimhusishe sasa Jahadan upate kutuelezea picha kamili. Wewe kama safari yako imekuwa namna gani hasa tunapozungumzia uwezeshaji wa akina mama?
Safari yangu ilikuwa ngumu sana juu nilijua 2016 mwezi wa 10 niko na breast cancer. Ilikuwa changamoto kubwa sana, nilitumia pesa mingi sana juu kansa inagharamia pesa mingi sana na ni expensive. Nikafanyiwa surgery mastectomy 2017. Nikaanza chemo mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 9, 8 sessions. Kumaliza radiotherapy. Sasa hiyo muda wote nilikuwa natumia pesa. Na unajua ukiwa mgonjwa lazima ukuwe na pesa. Ukienda hospitali test zote ni pesa. Picha ni pesa. NHIF ikuwe ikilipa zote. Lazima ukuwe na kitu kwa mfuko. Na siwe peke yako, hata familia wanaingia kwa hiyo shinda yako. Juu ukiwa na shinda, familia iko na shinda. Lakini walinisaidia sana. After that, hapo mbeleni ndio nipate nijue niko na cancer. Kufanyiwa test ni very expensive, like biopsy.
Nilitumia almost 60,000. Niliuza ng'ombe yangu, kondoo zangu. Mpaka wa leo sijarudisha. Juu unajua kuwa weak, uko weak na lazima ukule. Na chakula nao ni expensive. Juu unajua ukiwekwa chemo, immunity inarudi chini. Na lazima uboost na chakula na matunda. Na saa hiyo nayo chakula iko na bei kali sana. Kununua chakula lazima ukuwe na pesa na vile kumekaa. Ukililia mtu leo, kesho utarudi kwake, unamsumbua. Lakini nashukuru Mungu, nilimaliza chemo na niko uhai. Nikamaliza radiotherapy na niko uhai. Na nashukuru Mungu. Isipokuwa ni maombi, singefika hapa nimefika. Juu vile nilisikia kansa ilikuwa jina mgeni kwangu. Juu hata kama nilikuwa nasikia hapo mbeleni watu ni wagonjwa kansa, sikuwa nimeshika kwa uzito vile. Lakini vile nilipitia nikakuwa na hiyo jukumu hata ya kuombea wengine. Kama sasa nikisikia mtu ni mgonjwa kansa, inaniudhi kama ni mimi. Hata nasikia hiyo uchungu ikiwa kama saa ile nilikuwa nayo inarudi kwa mind yangu. Naanza kuwaza wataanzia wapi? Watatomboa. Na hiyo pesa mwingine unamwangalia atauza nini? Kama kwangu vile nilisikia niko na kansa yenyewe, kwa sasa hata nasema macho iko na machozi mingi sana. Juu kwa sasa inafunga macho hivi nalia. Juu nililia sana. Ilikuwa changamoto kubwa sana. Juu nilikuwa nimeona sasa niko mwisho na sitaishi.
Kweli kabisa. Na nahisi kwamba wewe ni mmoja kati ya wale wanadada ambao ni jasiri sana, lakini singependa utoe machozi hapa sasa.
Siwezi toa. Siku hizi siri.
Haina wasiwasi, umekuwa strong kabisa.
Siri, siri. Hata nikiongea, hata nikuje kwako, nikuje kukuangalia, badala ya kulia natoka nje.
Kweli.
Juu sitaki kukuonyesha machozi. Na nimekutembelea nikupe nguvu.
Amazing. Indeed.
Kwa hivyo siku hizi siri.
Kabisa.
Hata nikipeana hadithi yangu huwa siri.
Indeed.
Kwani hata isipokuwa ni sahi niongee juu ya hadithi yangu nikupe nguvu, mimi siongeagi juu yangu.
Kweli.
Hata nikisimama naongea ushindi.
Kweli.
Juu Mungu amenishindania. Na isipokuwa ni mkono wa Mwenyezi Mungu singefika hapa. Ilikuwa stage 3.
Indeed.
Breast cancer stage 3. Na kuna wengine ilikuwa tu na hawako. Na tulikuwa na wao.
Kabisa.
Ukisikia hivyo unasema ni Mungu.
Ni Mungu.
Hata kwangu nikilia nalia nikishukuru. Naambia Mungu pale nimefika ni mkono wako.
Ni mkono wako.
Lakini silia ati nilikuwa mgonjwa, hapana.
Hii ndio ujasiri ambao tunahitaji.
Nalia kwa pahali nimefika.
Kweli.
Naambia Mungu asante pahali nimefika.
Indeed.
Kwa hivyo nikiwaza juu ya wagonjwa nalia nikiwalilia. Mungu awape nguvu na wasikirie.
Kabisa.
Juu hata mimi niliombewa, niliongeleshewa na watu. Juu nilikuwa naona ni mimi peke yangu mgonjwa breast cancer.
Kweli.
Vile nilitembea hivi nikakuta wengine watoto. Ukiangalia mtoto unasema huyu ni mtoto miaka 3 amewekwa line ya chemo. Sasa kaa mimi nasikia hivyo, na kama mtu mzima najitia nguvu nikule, nikunywe maji, nivumilie, na huyu mtoto na wazazi wake wakifika kwa nyumba itakuwaje?
Itakuwaje?
Badala ya kujihurumia na hurumia mtoto.
Wale. Na sasa hali of course ilikuwa mbaya sana wakati huo, na ningependa kuuliza tu daktari, wewe unahisi kwamba baadhi yao kama wanawake ambao wakati mwingine hawajapata nafasi ya kuweza kuwa huru katika hali ya afya na afya yao pengine imezorota, na sasa hivi kuna wengi ambao pia wanaumia pale nje. What is the best way we can help these women that in some way have been affected with these diseases and at some point in our limit kuweza kutekeleza mambo fulani?
Okay, thank you so much. First of all, we really empathize with you, Ma'am, because I work in a facility where most patients come with cancer and they are women. And venye tumesikia amesema the most critical thing that they need at that point is money. So what are we going to do as a government? What are we going to do as a society? Number one, kuna kitu inaitwa economic empowerment. Economic empowerment is where mnapea wanawake tools ambayo itawasaidia waweze kupata pesa ambayo inaweza wasaidia kuendelea na maisha yao bila ku struggle ingawaje wako na ugonjwa. So for example, nowadays there are some specific small circles that provide loans to women.
They are women focused. So ukiwa mama unapeleka ID yako na documents ambazo utaulizwa, unapewa some small funding, unaenda unafanyia ukulima. Hiyo ukulima inakusaidia kupata pesa angalau kila siku uweze kukula, kwa sababu venye tumesikia ukikula dawa lazima ukuwe na chakula ndo mwili ipate nguvu. So kuna such organizations zenye zinapeana pesa ambayo tunaita small loans. Another thing with economic empowerment, kuna societies ambazo zime come together kama wamama wakaanza kutengeneza specific things that wanaweza uza. For example, kiondo. Kiondo in our native language ambayo ni kitu yenye mtu anaweza tumia akienda sokoni. Kumbuka saizi we've gotten rid of polythene bags. So kiondos are very useful. Even when the women make them, they can go sell them in the up markets and in the leafy suburbs na waweze kupata pesa ambayo wanaweza tumia katika mahitaji yao ya kila siku. Another thing that we can do is, I'd say, is health empowerment. So health empowerment ni vile ni, can I speak in English? Yeah, health empowerment is where we equip our people with just the tools to be able to access health facilities, to be able to afford the health care that you are giving them. For example, the government right now has introduced something called universal health coverage. Universal health coverage is basically providing a holistic approach to healthcare whereby there's accessibility, affordability, and availability of healthcare. So utapata kuna level 4 hospitals na level 5 ambazo kitambo hazikukuwa na hizo tools za kusaidia maybe for diagnosis. Saizi zimeletwa hadi level 4. Something that the government maybe can come in and help us ni maybe kutupea a good working NHIF. In this case we call it the SHA, Social Health Authority, ambayo walisema itakuwa ikicover cancer patients. I don't know if it's working for the facilities zenye umeweza kuvisit, but those are some of the things that we call health empowerment. Tuna provide financial capacity in terms of health insurance. So SHA is able to cover some percentage of your cancer treatment, is able to support you in your chemotherapy and in your radiotherapy, and it's available in the big facilities, the level 6 hospitals. You're able to use your SHA and you're able to access your treatments. Another thing that we can do is we can call it mental health services, or basically just emotional support for the women. So many women out there are suffering and they don't have an outlet. So unapata mama yeye ndo anachunga watoto wanaenda shule, yeye bado ndo cancer warrior, amepitia mastectomy, the body is weak and they need someone to talk to them. So right now there are mental health services that have been provided, inaitwa counseling. So unapata wale wamama ambao wame go through cancer or even any other chronic illness, wanahitaji support, wanahitaji mahali penye wanaweza enda kukaa chini na waongee, wanahitaji retreat, they just do a walk. I see nowadays wamama wanaenda kwa Karura, wanaenda Arboretum, they just do a nature trail, mnaongea and unatoka hapo ukisikia a bit lighter. Remember, when you have a problem, when you talk about it, it's a problem half solved. Yes.
You mentioned something about SHA, na SHA inafanya kazi, sivyo?
Yes. Yes.
Wengi wamekuwa wakiteta kwamba huo mfumo wa matibabu hufanyi kazi, na tutakuja kutuelezea tu tukimalizia malizia mazungumzo kuhusiana na execution na nini nini ambazo zinahusiana na SHA.
Yes. Okay. Okay.
Bila shaka kando na ugonjwa wako mam, ningependa utueleze sasa wewe sasa kama mama, tuondoke tu kwa ugonjwa kidogo, wewe sasa kama mama unahisi kwamba mnapata haki sawa hapa nchini Kenya?
Asante sana. Niseme hatupati. Juu napata hata ukiwa wewe ni mama kujieleza, unakuta watu wengine hawaichukui kama ni kitu ya muhimu sana. Juu unaona wamama tangu zamani wanakuwaga wamefinyiliwa, isipokuwa ni siku hizi kwa vile watu wamesoma, wanafanya kazi, lakini hatujakuwa sawasawa, iko bado
Shida iko wapi kusoma?
shida. Iko hivi, hata mama kama amesoma na upate mzee amesoma, wanaona elimu ya mzee kama iko juu kushinda mwanamke, hata kama amesoma. Juu unajua ni kwa nini mwanamke tangu zamani yeye si ati wa kupewa heshima kubwa kushinda wanaume. Juu unaona hata wamama Akienda pahali wazee wanaona asiwe wakwa, sio rahisi ati waichukue wewe unaweza kumshinda, anajua yeye ni yeye. Kwa hivyo si ati lazima mama akuwe mbele, lazima mzee akuwe mbele. Hata kama elimu yako inawezesha wewe ukuwe mbele, sio hivyo. Hata kama uko na nguvu ya kufanya hiyo kazi, anaona huwezi fanya kushinda yeye. Kwa hivyo haijakuwa sawa, iko bado.
Ukicompare education ya kitambo na vile vile unaweza pata mwanamke ama wazazi walikuwa wanamaliza hata na drop out akiwa grade 3, lakini baadaye unapata anaweza tekeleza mambo fulani, na mambo yamebadilika sasa, na vile vile pia hiyo hali ya kuweza kugundua kwamba kuna jinsi ambavyo akina mama wanaweza wekezwa kupitia elimu na kuweza kugundua pia wana nafasi ya kuweza kuwekeza. Wewe unaweza sema namna gani kuhusiana na nafasi ya kina mama kupitia kwa elimu na kupitia pia kwa ajira na kazi?
Okay. So the place of a woman in the society has always been very, we'd say they come after, wako number two. So, and it's been really difficult. However much right now the ladies and women and girls are empowered in schools. So women have started having a voice, and that voice has enabled us to push. But you'll still find even in the workplace, you are two professions and mumesoma the same, the way amesema. Mwanamume akiongea inaonekana ni kama akona, yes, they have more sense. So as a woman, you have to work twice as much to gain relevance in your place.
Kwa wewe unaona kama wako na sense?
We are all equal from my point of view. Mwanamke na mwanaume hakuna tofauti. Tofauti tu is your gender. I feel like women and men can still perform the same thing. And even sometimes you'll find women do better in other roles that you would have thought maybe male would have thrived better. Kama kitambo ungepata maybe madaktari walikuwa mostly ni wanaume, surgeons. Lakini saizi utapata katika hospitali ukiwa mwanamke, unapata wanawake ndo wana lead hospitali hizi zenye ziko huku Kenya. Unapata pia wanawake ndo wamehitimu elimu ya juu kuliko wanaume wenzao katika kikazi. So I think that has enabled the woman at least to have a place in society. And the more unaona wanawake wanaonekana. For example, nilipoanza kufanya kazi, ulikuwa unapata ukienda kuona mgonjwa anakuambia daktari anakuja kuniona, unamwambia mimi sasa ndo huyo daktari ambaye unangoja kuja kuone. And it was so hard. Na hiyo ni kwa sababu mtu anaona huyu ni msichana mwenye anakaa mdogo, na kwa sababu we ni msichana anaona ni kama wewe hautamtibu, we labda uko hapo umekuja tu kupima vitals alafu tuone daktari.
Atanitibwa.
Lakini ukipata mwanamume mwenye tulikuwa na yeye class moja akiingia kwa hiyo room na mwambia habari yako, unaumwa na nini, ataona huyo ni daktari. Yeah, but I think as we keep going, tutakuwa tukiomba at least the society will be enlightened more and will be able to know that women and men are able to do the same kind of job in the same way and in the same expertise.
Kabisa.
Yes.
Jordan, umetoka katika shirika la Lady Hope ambapo kuna akina mama wengi sana ambao wanaugua pale na wangependa sana kuweza kupata sauti, angalau sauti ya hali yao ya afya, sauti ya kuweza kupata matibabu. Wewe unahisi ni changamoto zipi ambazo mnapitia kama akina mama, japokuwa yes of course mmeathirika na ugonjwa ama kuna changamoto zingine ambazo mnakumbana nazo? Wewe kwa sasa unahisi akina mama nchini Kenya na pia kwa vitongoji, kwa jamii wanapitia changamoto gani hasa?
Asante. Changamoto ni kubwa sana juu uko na familia. Na familia yako lazima uituze kama mama. Kuna sehemu ya mama na kuna sehemu ya baba. Kwa upande wa kikundi pahali tuko, wamama ni wengi wanakuwa na shida mingi sana. Mwingine aligonjeka, bwana yake akamuondoka na kaenda. Wengine watoto wakaona mama anawasumbua, sio wote wanamsikilia. Kwa hivyo changamoto ni kubwa sana. Kitu ingine, ulikuwa umeajiriwa. Kwa ukiwa mgonjwa, juu ya kutembea hospitali siku mara kadhaa kwa kadhaa, unafutwa kazi. Huna kitu kwa mkono yako, na kufanya kazi ngumu ni shinda.
Kweli.
Juu kama mama wa kansa akiwekwa kemo mwili inakuwa wiki. Kama alikuwa mama soko, baridi ndio hiyo.
Kweli.
Kukinga baridi uvae nguo nyingi. Kutembea na mvua huwezi, lazima uhepe baridi. Kubeba mzigo huwezi. Kwa hivyo unaona mapato inakuwa chini, na lazima huyo mama afanye kazi ya nyumba vile alikuwa anafanyia watoto wake. Mwingine ni single, hana bwana na watoto wanamuangalia. Changamoto ni kubwa sana.
Kabisa.
Kwa hivyo tukiwa huko, kazi yetu ni kutiana moyo. Ukikuja kama uko chini, unapata mwingine anakwambia mimi nilipitia hiyo na kwa saa hii watoto wangu wamesoma. Mwingine ako na miaka 5, kama mimi niko 8 years tangu nikuwe breast cancer. Unaona kama mtoto wangu angekuwa form 1, hiyo kazi ni kubwa sana kusomesa, na huyo mtoto anajua lazima asome na sina kitu. Kwa hivyo kazi ni kubwa sana na ni ngumu. Lakini tukiwa wamama, hata kama umepitia kansa au ugonjwa ingine, unaomba Mungu anakupa nguvu.
Kabisa.
Lazima watoto wakule kitu ya kwanza. Huwezi peleka mtoto shule kama ako na njaa.
Kama chakula.
Huwezi nunua nguo kabla ununue chakula. Kitu ya kwanza ni chakula.
Ni chakula.
Ya pili ni nguo. Huwezi peleka mtoto kwa shule kama hana nguo, hata kama ni uniform.
Kabisa.
Lazima kuwe na uniform.
Uniform.
Kitu ya kwanza ambebe chakula, avae uniform, alafu ulipe karo.
Avocado.
Kama huna pesa, huwezi lipa. Kazi yako ni kuomba.
Of course.
Na mwenye unaomba akikupea leo, kesho hatakupea. Juu ako na yake.
Okay. Daktari, acha niulize tu daktari swali.
Kama
Wewe kwa upande wako kazini na pia wale ambao pia wanatazama, of course pia wanafanya some other professionals. Yeye amezungumzia sana sana kwa jamii. Kwa dakika tu kidogo ambazo zimebaki tumalize awamu ya kwanza, wewe unahisi changamoto gani ambazo nyinyi mnapitia pale at your professions?
Okay. So one of the challenges that we go through, number one is we've said rising to the higher positions as a woman. Utapata kama mwanamke ukiemployiwa, let's say 2018, you'll still stay in the same position up to 2020. And it's a bit hard rising to the higher rank. Number two, kuna kitu inaitwa GBV at work. So unapata kuna wale wanawake wanapitia changamoto nyingi. Mtu akitaka kupata promotion ama akifika ile level yenye anahitaji kupata promotion, utapata anaapproachiwa na their male bosses that they want to sleep with them to be able to get like to get promotions, which is something that most women in corporate go through, just that they don't talk about it. Yes. Number three, it's well, I would say accessibility to funds. You'll find most of the ladies and women katika vijiji ama katika professions zenye uko ni ngumu sana kupata enough funding to be able to start up a business. So you'll find as a woman, it's hard starting up a business because of accessibility to funds. Yes, which is loans in this case.
Kabisa. Na vile vile pia changamoto ni nyingi zaidi, hususan pia kuna changamoto ambazo zinaathiri akina mama ama wanawake na pia vile vile zinaathiri wazee kwa ujumla. Lakini jambo ambalo tunapaswa kugundua ni kuweza kukua na usawa katika masuala yote ambayo tunapitia kazini, pengine kwa jamii. Tunapaswa kuwa na uwiano wa ule usawa ambapo kila mmoja ako sawa katika jamii, sivyo? Alright, mpenzi mtazamaji, ikiwa linakufaa basi bila shaka pia jumuika nasi kwenye mitandao ya kijamii tupate kuzungumzia swala hili ambapo akina mama walipokuwa wanasherehekea siku yao kote duniani, masuala mengi yaliweza kuibuka ikiwa kuhusiana pia na nembo yao anasema kwamba usawa kwa akina dada na wanawake kwa ujumla. Je, unahisi kwamba usawa umeonekana hapa nchini Kenya kulingana na jinsi taswira ilivyo na pia picha kwenye serikali na pia picha kwenye jamii? Je, unahisi kwamba usawa upo na umeonekana? Vile vile pia wanapoendelea kujitahidi hasa waweze kupata nafasi zao ama nyenje zao kwa uongozi kazini, unahisi kwamba watapata hizi nafasi? Je, bado pigo ile ya kusema kwamba akina mama, samahani, wazee ndio wana nguvu zaidi hapa nchini Kenya, bado tunaendelea kuona picha hiyo. Je, unahisi kwamba wazee wana nguvu zaidi kuwashinda ama kuliko wanawake? Tuma ujumbe mfupi kwenye mitandao ya kijamii hasa Facebook na YouTube, use the hashtag bunge la wenyeji. Tarajia muda usiokuwa mrefu tuendelee kuganda na swala hilo la kuweza kuwawezesha akina mama wapate sauti zao. Kuna wale ambao wanasema kwamba mwanamke hawezi kurithi mali na mzee yupo pale. Wanawake wanasema kwamba ni sasa wakati ambapo wanawake wanapaswa kuamka na kusema kwamba everything is possible because everyone is in the position, capable kuweza kutafuta hizi nafasi. Usiende mbali, tunarejea muda usiokuwa mrefu.
Karibu tena. Nafikiri kwamba alikuwa ananizungumzia hapa kwenye runinga ni mwanamke lakini sio mwanamke kwa kweli, lakini na imani kwamba kazi zote zinaofaa of course both genders, na kina wanawake na pia vile vile wanaume. Lakini mpenzi mtazamaji, sasa tungependa kujua ni kazi gani ambazo wanawake hawezi fanya na wanaume wanaweza fanya.
Okay, asante. Kwa siku hizi hakuna kazi ya mwanamke na mwanaume, isipokuwa tofauti ni kulingana na kazi yenye unawafanya na nguvu yake, lakini hakuna tofauti.
Kweli.
Juu unaweza paint na mwanaume afanye hiyo kazi.
Wewe unaweza?
Naweza kuwa drive na niende safari mrefu na nirudi, isipokuwa ni vile wanaangalia sura na gender, sioni tofauti siku hizi.
Kweli.
Juu unaweza kuwa MP na mwanaume akuwe MP na mimi na mwanamke afanye kazi mzuri sana. Ukiangalia siku hizi kulingana na vile mwanamke zamani alikuwa anaonekana hata pesa, wakati anapewa anafanya na nguvu yake yote na roho yake yote, juu anajiamini kabisa.
Kweli. Wewe kuna kazi ambayo ungeweza fanya?
Zamani nilikuwa ningefanya yote, lakini kwa saa hii nikipata pesa hivi nitafanya kazi. Ni pesa sina, shida ni kukosa pesa.
Kweli.
Naweza lima, nifunge ng'ombe, hata kama nikikulipa ukamue, si ni yangu na ni kazi yangu.
Kweli.
Shida ni pesa.
Kweli.
Kwa hivyo empowerment siku hizi ni ya kila mtu, haichagui gender.
Kila mtu. Hatuchagui nani tuta empower.
Hatuchagui gender, sio kama zamani wakati wa shosho na guka.
Kweli.
Siku hizi hata elimu naweza soma mpaka nifike pahali mimi nataka kama mwanaume.
Kweli.
Juu unajiamini, bora ujiamini. Wewe unaweza.
Unajua unaweza jiamini kwa kazi ambazo huwezi fanya.
Yenye hutafanya.
Unajiamini tu, unajipatia moyo na huwezi fanya hiyo kazi. Pengine daktari, kuna wengi ambao ukiangalia pia kwenye technical school sasa hivi akina dada wengi wamejitokeza. Kuna wengi pia hata wanasukuma trekta, wengine wanafanya engineering which were considered to be courses za akina wazee, sivyo?
Wanaume.
Ni nini ambacho ilibadilika?
Kitu ambacho kilibadilika, one, nowadays there's accessible to education for all genders. So women and girls and boys wote wanaenda shule equally, and hiyo imesaidia pia. Apart from that, there's innovation and technology. Kenya is a fast growing economy. Kwa hivyo with the fast growing economy, we need everyone to work. And by needing everyone to work, imewezesha wanawake na pia wasichana waweze kujiunga katika hiyo ku grow the economy fast. So hakuna kazi ya mwanaume na mwanamke katika economy yetu saizi. Kila mtu anataka kufanya kazi yenye itampea pesa. So as she has said, cha muhimu saizi ni pesa. So kazi yoyote inaweza fanyika. Yes.
Ni kweli. Kwa hivyo mwanamke akipata pesa, hizo vitu zingine tunaweza zishughulikia.
Yes.
Kabisa. Na matumizi ya pesa pia sasa tunaingia kwa is it intelligence ya hekima ya utumizi wa pesa hizo. Wakati mwingine wanasema kwamba mwanamke hawezi jua namna ya kuweza kuhandle hizi pesa. Yeye it's either save ama afanyie vitu ambavyo havina umuhimu sana, lakini tukimpatia mwanaume, yeye anajua kwamba investment comes first. Wewe sasa hivi ukipatiwa pesa, ni namna gani ambavyo ungeweza kutumia ili zisiweze kuweza kupotea?
Kitu ya kwanza mwanamke anakimbishana na faida. Akifanya kazi lazima apange vile atapata faida yake na pesa yake isipate ruhusa.
Lakini nyinyi mna save sana.
Ndio unaona hata vikundi nyingi za wanawake zikianza asianguki. Chama zote wakianza group inafaulu na ina perform. Kwa nini? Wakiingia kwa group, kitu ya kwanza ni vile pesa yao itazaa au ni vile pesa yao itawekwa vizuri na ikuwe sawa sawa. Kwa hivyo wanajua kuprotect vitu zao, kana vile wanajua kuprotect manyumba zao. Anajua watoto wake vile watakaa na mpangilio. Akiingia kwa chama anataka kujua hii shilingi yangu itazaa hata kama haizai. Nikinunua hii kuku nitapata kitu au sitapata. Ndio unaona vikundi nyingi za wamama zinasimama. Juu lazima Aangalie pesa yake vizuri. Na kazi yake akianza lazima ajue nikinunua hii nitapata kitu au sitapata. Akikosa kitu kwa hii anaenda kwa ingine.
Kabisa.
Akinunua manguo leo ya wanaume waone haina faida, anakimbia kwa manguo za watoto.
Na choki.
Akitoka huko anaanza kuanza kuuza sufuria. Akitoka kwa sufuria anaingia kwa kulima kuku. Angalie at least hii pesa yangu isipotee, iishe na nisipate kitu.
Sawa sawa, hiyo umetuibia siri na tutajaribu kuwahimiza waweze kuingia katika sekta hizo ulizozitaja. Ukasema hadi sufuria, sivyo? Tuanze kuuza nzuri kabisa.
Lazima auze sufuria.
Hebu daktari, nizungumzie kuhusu investment ambapo baadhi ya familia nyingi ambazo zina wazee na wanawake pale kwenye nyumba, nilipokuwa na invest, nilitaja mali yangu yote kwa jina langu. Kisha mwanamke yeye pengine ana kazi nzuri akanisaidia tu kuweza kujaza hesabu. Itakapofika wakati ambapo tunakosana, nitasema mimi sioni jina lako kwa all these investments that we've made. How can we now educate the society in terms of now reminding them that this is investment for both parties?
Okay, so when it comes to marriage and finances, I will not tell you I am so good with that. But Kenyenta, what I would encourage is every woman who's earning a living through something. It doesn't matter if it's from business, if it's from whatever you're doing. They usually say women are nurturers. So mwanamke akipata kitu kidogo ataichunga, ainurture ikwe kubwa. So you find most of the investments are now growing because women are investing. And I would encourage maybe people to, when you're investing, like take a prenup. There's something called a prenup, which I will not dwell onto because it's more of the legal framework. But a prenup usually protects you such that ukiwa umeolewa or umeoa na uko na bibi yako na you've accumulated wealth, mko na mali, kila mtu ako na mali yake, mwingine ako na mali yake, uende go and inform the law that this is the property I own, this is the property that my husband own, this is the property that we own together, such that ikifika siku ya kukosana ama if anything happened, remember this, we are all human beings and anything can happen. If anything happens, kuna katika kotini mko na ile document ambayo inaonyesha hii ni ya huyu, hii ni ya huyu, hii ni yenu pamoja. Yes. And then there's something called the 50-50 rule nowadays. The world is growing so fast such that tutapata katika relationship siku hizi mwanamume anasema bibi lazima atoe 50, pia mimi nitoe 50. So utapata in most of the families run that way. Mwanamke analipa hii, mwanamume analipa hii, which ideally haikukuwa kitambo, but kwa sababu ya economy ya saizi unapata watu wanafanya hivyo. Kwa hivyo unapata mtu bibi.
So it's wrong.
From my opinion, I would say the man is supposed to provide, the woman should nurture.
Why do you think so?
That is a personal opinion. Maybe just from a woman's point of view, I feel like it's okay for both of you to provide for the family, depending on your economic empowerment. Unapata kuna bibi mwenye ana earn 300,000 na bwana ana earn 50. Of course, you won't expect bwana atoe rent ya 100,000 na ana earn 50,000 au ana earn 300,000.
Hiyo ni kumuumiza.
Hiyo ni kumuumiza. So in such a situation utapata maybe watu wata create maybe an account that is a joint account. So mwanamke anasema wacha nitakuwa nikitoa 60%, toa 30%. Ama this is the account where kila mtu akipata pesa at the end of the month tunahitaji 100K. So kila mtu ana work hard kujaza hiyo 100K. Hiyo 100K ndio ina run the family. I feel like that's a good way of maybe if you have 300 and he has 100, I mean, all of you can work and see how you'll pull 100,000 to come.
300,000. But the woman can decide to just give 100,000.
And or the woman can decide to give the 100,000. I don't think there's a formula really. This can work for me, this cannot work for this other person.
Na ikikosa kufanya kazi ndipo tunakuja kwa swala la dhulma za nyumbani, of course domestic violence, na tunaanza kupigana vita. Hivi majuzi pia tumeshuhudia vita vya dhulma za kijinsia na pia tumeshuhudia vita vya kijamii, na inapelekea wakati mwingine familia zinaanza kuvunjika. Unahisi kwamba wakati ambapo mumewe hawezi fanya kazi ama ana uwezo wa kufika gharama fulani, Wewe kama mwanamke unapaswa kufanya namna gani ili kuweza kuhakikisha kwamba jamii tunasonga sawa kulingana na mienendo za jamii na itikadi na jinsi ya kuweza kufanya mambo ziweze kufanyika?
Okay, asante sana. Kitu ya muhimu sana hapa ni kuelewana na kuunderstand. Mimi nijue wewe kenye unapata ni hii na mimi ni hii. Tukae chini, tupange pamoja, tukue laini moja. Juu kama mimi napata pesa nyingi kushinda mwanaume, unapata mimi sioni kama ni mshahara yake, na mimi najiona, najiringa.
Kweli.
Kwa hivyo hata yeye akitoa 50 naona sio kitu, lakini nafaa kukaa chini pamoja na kupanga pamoja ndio muweze kusikilia familia yenu. Juu sio ati lazima nipate 50 na wewe upate 50. Saa zingine unaweza jikuta kazi yangu imerudi chini, siwezi, yako imeinuka,
Nani anafaa kuprovide?
mwenye yake imeinuka, inafaa. Usichague mwanamke au uchague bwana na bibi, wote wakae pamoja.
Kuna mwingine ambaye atasema kwamba juu mwanamume imemshinda, mimi sasa naachana na wewe, acha nitafute ambaye ako ligi yangu.
Hiyo inakujanga niseme kutojua. Niseme hivyo, kutojua. Juu ukijua hata wewe kesho unaweza jipata hapo.
Kweli.
Na unajua kuinuka na kurudi chini, hiyo inapata kila mtu.
Dakika moja tu. Kweli, kweli.
Saa hii unakuta kama 2020 wakati wa COVID, watu wengi walirudi chini. Na kuna mama waliinuka siku hiyo. Wakaerefuka, walikuwa housewife.
Kweli.
Wakaona housewife sasa imeisha siku hiyo. Hakuna housewife siku hizi. Hata bwana ule mzee alikuwa anasema bwanangu, bibi yangu hawezi fanya kazi. Kuanzia siku hiyo mpaka wa leo wameachiliwa wafanye wakazi.
Mtengeneza biashara, kweli.
Juu waliona hata kampuni kubwa ziliisha.
Ndio.
Na zingine hata wa leo hazijainuka. Wengine hawajarudi kazi na walikuwa na mshahara kubwa sana. Kwa hivyo inafaa kitu ya muhimu sana ku understand. Naweza kuwa nimeinuka leo, kesho nirudi chini. Na hii barabara ni juu chini, juu chini. Uki understand mnaweza kufuata hii barabara mkiwa pamoja na safari inaweza kuwa nyepesi. Kitu kingine ya muhimu ni counseling. Kama vile mimi niligonjeka nipata counseling. Isipokuwa ni counseling singenunua nguo. Juu niliingia Red Hope nikaambia counselor nilipata huko father, siwezi nunua nguo ya nini, niko nazo. Na senye niko nazo zingine sivai. Nikiinua mkono hivi kuvaa ni shinda. Kitu ya kwanza ni counseling. Nikafanyia counseling, nikajikubali. Nikaanza kununua nguo. Nikaanza kushikia ni mimi mpaka saa hii. Kwa hivyo mimi nakaa maisha yangu nikiwa mimi, najivunia maisha yangu na nilijipenda.
Ni vizuri kujivunia
Kwa hivyo ukijipenda utapenda hata mwenzangu. Na bwana wangu akaniambia hizi manguo yote uko nayo utavaa mpaka iraruke, nikakupata nguvu. Kwa hivyo kitu ya muhimu mimi nikiwa kama bibi nitie bwanangu nguvu, nimwambie tutaweza, na yeye pia.
kabisa.
Kitu ingine
Nafikiri siku moja tutatenga muda uweze kutusimulia kuhusu ile hali ya kuweza kuishi baina ya wewe na mumewe, na wakati ambapo ulipatwa na changamoto hiyo pia yeye akakusaidia, si ndio?
sana.
Lakini kabla hatujaweza kuja sasa kwa future ya akina mama ama wanawake hapa nchini Kenya, ningependa sasa tuweze kutuelezea, maanake kuna wengi ambao wanatutazama sasa hivi na wanasema ya kwamba mfumo wa SHA haufanyi kazi vizuri, na ulipokuwa unaigusia ulikuwa ulidokeza kwamba inaendelea kufanya kazi vizuri na imewasaidia wengi. Hebu tugusie tu kwa mpigo, tazama tu kamera yako alafu waeleze.
Okay, sawa sawa. So SHA, which is the new NHIF, as we all know it as Social Health Insurance Fund, that is now working in Kenya. So SHA has three fundings. It has the Primary Healthcare Fund. Primary Healthcare Fund is the one that deals with preventative vaccination and just health education. The second one is what we call the Social Health Insurance Fund. So under the SHIF, that is where we have the inpatient facilities that provides treatment for chronic illnesses. Then the third part of the Social Health Authority Fund is now the Emergency Fund. The Emergency Fund is just basically there to help people who need critical care, that is the ICU treatment, and also people who've gotten into accidents and they need the emergency fund, emergency care. So the Social Health Authority, which is the SHA, was ideally created and is That it can provide universal health coverage. Universal health coverage, which aims at providing accessible healthcare, affordable healthcare, and available healthcare. For our setup, SHA is a new thing right now. So being a new thing, it has some hitches in terms of the technological aspect, kwa sababu saizi tuna try kufanya something called digital healthcare. So when you're digitalizing the healthcare, you'll find some hospitals will not be able to access that system, and therefore the social health, the SHA is not going to work in such facilities. But the level 6 facilities, which is the referral hospitals, are having the SHA working. And I believe anyone who's seeked treatment in the last maybe 3 months under the SHA has been able to get treatment in the level 6 facilities. The level 5 facilities, some of them have SHA that is active, some have not been active because I would talk about the accessibility to the system that you are having now, the hitches, considering it's a new system, and also you'll find like the funding to this system has been delayed because of the system. That digital.
So why do we have the complaint then?
So the complaint is coming, I will, because I work in a level 6 facility, I would say SHA works, but I think right now people are complaining because they are having the out-of-pocket payments and they've already paid for the SHA, which is something that we actually need to call on the government to come and mitigate, because utapata mtu anasema nililipa SHA yangu in January, I have paid, nimekuwa nikikatwa katika mshahara, but I'm not able to get the facility. Why? Utapata utaambiwa ni system iko chini. So we are calling the government to please, please work on the digitalization of the SHA so that everyone can be able to access healthcare facilities, cancer patients are able to access their treatments, because that SHA has the SHIF aspect that is able to cater for our cancer patients. And I would also ask the government to just maybe do a lot of health education to the people in the rural areas who are not able to access maybe the TVs. They're not able to know that SHA works in specific hospitals. And so maybe that talking to the masses about the SHA will enable people to maybe seek it and maybe understand it better. Considering it's a new thing, I think people are just against it because they don't understand how it works and they don't really know maybe the benefits of it in long term, which is reducing out of pocket payments and also creating affordability and also accessibility of healthcare.
Okay.
Yes.
Sijui kama hiyo ni PR ama.
CPR kwa sababu sifanyi kazi katika government. So hiyo CPR, I've just been a beneficiary of SHA. Yes, as a patient on the side. Yes, and it's been in some hospitals it's working, and I would say that's the level 6 Kenyatta, you'll get maybe it's working, but some days utapata haifanyi kazi because of the system, which that is what now we are asking the government to work on.
Alright.
Yes.
Thank you so much. Sasa tukimaliza mazungumzo haya, bila shaka sasa tumepiga picha tu na kusema ukweli hatuwezi ng'amua yote ambayo tulikuwa tunasema kuhusiana na uwezeshaji wa wanawake, lakini pale ambapo mnafikiria, pale ambapo mnaweza sema, wewe unaona kama future ya akina mama na vile vile pia wasichana hapa nchini Kenya inakaa namna gani?
Tuseme changamoto iko, haijaisha, lakini lazima tufanye bidii kama wanawake. Tukifanya bidii, changamoto itakuwa at least imefunguka kidogo. Na kufanya bidii ni kujiamini. Ujiamini na ujue wewe ni wewe mwanamke, na uache kujidharau. Ufanye yako na ufanye na bidii na usimame imara kama mwanamke na ufanye yako. Juu siku hizi hakuna kuchagua mwanamke na mwanaume. Ukifanya bidii utakaa ni wewe. Kama vile tunasherehekea Women's Day, kaa kama mama na ukuwe mama shujaa.
Kweli. Na wanasema akina mama wanapenda kanisa sana.
Waende kwa kanisa. Kazi ya mama ni maombi, lazima tuombe.
Wanaomba sana.
Juu unajua mwanamke akiomba lazima ombee familia yake. Na kitu ya muhimu sana niseme, kama mimi nilitoboa juu ya maombi, kujiamini na kuomba Mungu na kumwamini.
Kabisa.
Kwa hivyo mama, tujitie moyo na tusimame imara na tufanye kazi, na Mungu atabariki kazi ya mikono yetu.
Kabisa.
Na ukianza kazi yako, weka Mungu mbele na utafaulu.
Alright.
Kama mimi saa hii vile nimesema, nikipata pesa yangu, na si ati mingi, hata kama 5,000, nitaanza biashara na utaikuta ikiwa 50,000.
Asante sana. Alright.
Biashara yangu kama imeinuka na itakuwa biashara ya maana sana.
Kweli.
Kwa hivyo mama, tujitie moyo na tujue sisi ni wangufu.
Kabisa. Alright, future yenyewe inakaa namna gani?
I feel like the future of the women and the girls is bright. Women are now empowered, girls are empowered, Gen Zs are empowered, we are going places. I just advise women to take that seat and sit on it and work hard. When you get that seat, sit on it. If you don't get a seat in that table, pull a chair, sit, and you will go places. That's my take-home message today. Thank you so much.
Kabisa. Na pia vile vile kabla tujakata kabisa kauli, what's the best achievement yenye unaweza sema kwamba umepokea, na pia I think napatia mama nafasi pia tuelezee yeye achievement yake kufikia sasa ni gani. Let's begin with you. What is the best achievement, the brave achievement unaweza sema kufikia sasa yenyewe, this is what the women have attained and this is what perhaps you have attained?
Okay, the best achievement so far has been empowering girls from my point of view, and also becoming a doctor. That is my greatest achievement because it's a childhood dream that I had, and now I'm a doctor, and I feel like I have finally attained one thing out of the many things that I'd have wanted. And yes, that is a great, it's a great feeling to have achieved something. Yes.
Kweli.
Yes, empowerment of girls, I feel like I've achieved it in a way that I have some girls that I am grooming right now, and I hope in the next generation and the next generations there'll be also doctors and women who have a voice in the society.
Indeed.
Yes.
All right, ma'am.
Kwa upande wangu niseme mimi nitaenda mbele. Niko na imani sana, na sio ati kesho, hata kesho kutwa, hata miaka ijayo, hata mpaka 2040 nitakuwa uhai.
Kweli. Kweli. 2040.
Nitakuwa uhai na nitajionea watoto wa watoto wa watoto wangu, na niko na imani na nashikilia imani, na kazi yote nitakuwa nikifanya kwangu mimi nitafaulu, nitakuwa mshindi, nitakuwa mshindi kabisa.
Naswania, hiyo ni kali sana. Nafikiri kila mtu angekuwa na moyo kama ingekuwa vizuri sana. Sivyo?
Mimi ni mshindi.
Kwa hivyo una imani kwamba Kenya inasonga mbele?
Lazima itasonga mbele kupitia maombi, na Mungu anajua hii Kenya ni ya Mungu na itasonga mbele.
Uliona Raila ali shake hands na Oh.
Hiyo wengine wachana nayo. Kazi yetu ni kuomba, kazi yetu ni kuomba na kuambia Mungu, sikilia Kenya yetu na utuongoze.
Kweli. Sawa sawa.
Tukiomba wengine tuachie Mungu, tufanye yetu.
Asante.
Ukiamka asubuhi, endelea na kazi yako, omba Mungu. Juu hutaweza Kenya, Mungu ndiye ataiweza. Hata viongozi hawataiweza, Mungu ndiye ataiweza.
Asante sana.
Na Kenya ni ya Mwenyezi Mungu na ataibadilika, watu wajionee, washukuru Mungu.
Alright.
Yote yawezekana kupitia maombi.
Asante sana. Alright. Asante sana. Nafikiri kwamba bunge limekwisha sikia.
Asante sana.
Unajua umekaa mbele ya State House. Kabisa, na nafikiri bunge limekwisha sikia mambo haya yote ambayo wameweza kusema kwa dakika tu chache ambazo tumezungumza.
Asante.
Bila shaka limefika nyumbani. Mpenzi mtazamaji, ikiwa kuna yale ambayo tujaangazia, pia tunakualika kwenye mitandao ya kijamii hasa Facebook na YouTube, endelea kuzungumza nasi kupitia maadhimisho ama usaidizi ama uwekezaji ama uwezeshaji wa wanawake. Na bila shaka kufikia sasa jitihada nyingi zinaendelea kufanyika na zinaendelea kutendwa hapa nchini Kenya ili kuweza kuwasaidia na kuweka hamasa kwamba kila mmoja ana haki sawa, iwe ni mwanamume ama ni mwanamke, wote wana haki sawa. Na naendelea kuendelea na shughuli hizi. Pia nimesikia ukitaja kwamba akina dada, nitaleta mtoto wangu wa kike apate hamasa hiyo, utamkubalisha?
Yes.
Asante sana. Imani kwamba tutaweza kupokea nafasi hiyo hata tutakapoendelea kuweza kuwasaidia kina mama waweze kuwa watu wa kutajika kwa maisha ya mbele. Viti vya uongozi bado vinasalia vikiongozwa na wanawake na wanaume, basi mitindo sawa itaweza kukubalika kadri ya uwezo wa hamasa itakayofanywa kupitia kwenye mazungumzo haya ya runinga na kupitia kwenye hamasa za jamii. Sina budi kusema kwamba hapo ndipo tumemaliza awamu ya Bunge la Wenyeji siku ya leo. Tupatane wiki ijayo tukiangazia masuala mengine yanayokufaa wewe. Na basi nitaendelea kusisitiza kwamba ni mwamko mpya hapo kwenye runinga ya Look Up. Endelea kutazama maonyesho yetu kupitia kwenye runinga na pia kwenye mitandao ya kijamii. Tufuatilie kwenye website www.lookuptv.co.ke Tupate maonyesho zaidi. Asante sana waelekezi wangu ambao tumejumuika nao kuweza kuangazia picha kamili ya haya, na pia wapiga picha wangu, asante sana, ninashukuru sana. Asante sana Daktari Sara, asante sana Mam Johaden kwa muda wenyu, ninashukuru sana. Tukipata akina mama kama hawa tunaenda mbele vile inafaa. Jina langu ni Moses Kech, shukran za dhati.